Serikali ya awamu ya sita inayo dhamira ya kuleta mageuzi chanya katika sekta ya ujenzi. Sasa ili tuweze kupata matunda ya mageuzi haya, tunahitaji mambo makuu mawili. Cha kwanza ni utayari wenu, utayari wa kifikra, utayari wa kimawazo na utayari wa kuepuka kufanya kazi kwa mazoea. Jambo la pili, maazimio tutakayojadili na kukubaliana leo tukayafanye kwa vitendo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Waziri, meza kuu na washiriki, kama mnavyofahamu, sehemu kubwa ya bajeti ya serikali hupelekwa katika ujenzi na uendelezaji wa miundombinu. Katika kutekeleza miradi hii, wadau wakubwa ni nyinyi, kwa maana ya washauri elekezi pamoja na makandarasi. Tathmini ya jumla inaonyesha kwamba ingawa idadi ya miradi iliyotekelezwa na makandarasi wazawa ni 96% ya miradi yote iliyosajiliwa na CRB, miradi hiyo kwa thamani ni 38.5% tu ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa. Kwa ulinganifu wa idadi ya makandarasi wazawa waliosajiliwa na CRB, tathmini inaonyesha kwamba makampuni yenye sifa za wazawa ni 14,000 sawa na 94.6%, wakati makampuni yenye sifa za wageni ni 800 sawa na 5.4%. Naomba mnisikilize na takwimu hizi. Hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje ambao ni wachache kwa idadi niliyoitaja ya 5.4% wanatekeleza miradi michache ya 4% yenye thamani kubwa ya 61.5%. Narudia, hii inamaanisha kwamba makandarasi wa nje, yani kwa maana 800 na wazawa 14,000 ni wachache kwa idadi. Makandarasi wageni ni 5.4%, wanatekeleza miradi michache. Ukichukua miradi yote, miradi wanaotekeleza ni 4% ya miradi yote, lakini thamani yake ni 61.5% kuliko makandarasi wazawa ambao ni wengi kwa idadi, kwa maana wote 14,800, ile 14,000 ya wakandarasi wazawa ni 94.6%. Sasa nyinyi mnatekeleza miradi mingi 96%, lakini thamani yake ni ndogo, ni 38.5%. Hiyo ndio imetufanya tukutane hapa tujadili. Hayo ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliponipa jukumu la kumsaidia katika Wizara ya Ujenzi. Maelekezo yake ni kwamba anzieni hapa kama baseline, ita wakandarasi wote na wadau wa sekta mjadili tunatokaje hapa, kwa sababu hii sio sustainable kwa mustakabali wa nchi yetu. Lazima tujipange na kila mmoja wetu awe tayari kubadilika kifikra, kimawazo na kutokana na kuondokana na kufanya kazi kwa mazoea, ili tuweze kutoka kwenye hii flow ya makandarasi wazawa kuchukua 38.5% ya keki, na wakati tuna manpower na workforce kubwa ya engineer katika sekta ya ujenzi. Kwa hiyo nitaka ni highlight hili, hili ndio limetufanya tukutane mahali hapa, na ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba Wizara ya Ujenzi anataka kuiona ikishirikiana na nyinyi wadau, tuwe tuna mkakati ambao tutauita local content strategy ya kutusaidia kutoka hapa kwenda kuchukua keki kubwa katika sekta ya ujenzi. Ndugu wageni waalikwa, vipaumbele na maagizo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu katika sekta hii ni kuona ushiriki mkubwa Zaidi wa makandarasi wazawa katika kazi za ujenzi wa miradi kwa maana ya local content kama nilivyotangulia kusema. Ili kutekeleza vipaumbele na maagizo hayo, serikali imekuja na mikakati mbalimbali, lakini tumeileta kwenu ili tuiboreshe na tukubaliane, kila mmoja ajue tunaenda kufanya nini baada ya mkutano huu. Kuna marekebisho ya sheria ya ununuzi wa umma ambayo imeongeza kiwango cha thamani ya mradi ambao utatekelezwa na makandarasi wa ndani tu. Katika mwaka wa fedha huu wa 2023/24, kazi zote za matengenezo ya barabara kwa mikoa yote 26 nchini zitatekelezwa na makandarasi wa ndani. Mheshimiwa Rais alituelekeza hilo, na ukiona kwenye mikoa kuna mkandarasi wa nje anafanya kazi hii, tujulishe mara moja. Ni tofauti na maelekezo ya serikali. Kiasi cha kazi matengenezo ya barabara zinazosimamiwa na TANROADS kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara, hizi ndizo namaanisha kutoka Road Fund. Fedha zote ambazo zinaenda kwenye kutengeneza barabara za mikoa lazima zifanywe na makandarasi wa ndani. Hayo ndiyo maelekezo ya serikali. Na mfuko huu wa Road Fund kwa mwaka unapata takribani bilioni 600. Kwa hiyo hii tayari imeshakuwa ring fenced kwa ajili ya makandarasi wazawa, bilioni 600 kwa mwaka ambayo inapitia Road Fund. Lakini katika mwaka wa fedha huu wa 2023/24 serikali itaendelea kutenga miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara kwa ajili ya makandarasi wa ndani tu kwa lengo la kuwajengea uwezo. Tunayo miradi minne ya barabara zenye urefu wa kilomita 50 kila moja. Kwa hiyo kwenye miradi hiyo minne kilomita 200 tumezitenga kwa ajili ya makandarasi wa ndani kwa mwaka huu wa fedha 23/24. Ninajua zipo cases ambazo tenda inatangazwa lakini mnakosa sifa. Mojawapo ni ile niliyoisema, wakati mwingine terms of reference unaona zimekuwa too rigid. Nimemwambia katibu mkuu Wizara ya Ujenzi pamoja na mtendaji mkuu wa TANROADS na timu ya TANROADS management kwamba kwa nini tusiangalie kama ni kilomita 50 na baa imekuwa juu, basi hizo kilomita 50 tuzikate labda 10 10 ili makandarasi wa ndani waweze kuafodi vipande vile vidogo vidogo, lakini kwa ujumla wao tunajenga nchi kwa kushirikiana nao. Kwa hili na lenyewe tunaenda kuliangalia. Lakini wakina mama hatujawaacha nyuma. Kuna kilomita 20 maalum kwa akina mama tu, wanaume tusiguse. Lakini vile vile nikaambia TANROADS, kwenye hizi kilomita 20 za akina mama mkiziweka mapande makubwa, na wenyewe mtasema wamekosa sifa. Angalieni nguvu yao, lakini hapa pia inabidi kuangalia economies of scale, isije ikawa diseconomies of scale. Wakati mwingine kumobilize mitambo ukaikomiti mahali ambapo unajenga nusu kilomita, unapata diseconomies of scale ukilinganisha mitambo hiyo hiyo mahali hapo hapo unaweza ukajenga kilomita 5. Kwa hili pia lazima liangaliwe, kuwe kuna balancing act. Tumeelewana? Lakini hata kwa akina mama hizi kilomita 20 lengo ni zote zijengwe na makandarasi wa akina mama, na TANROADS nimwaelekeza waangalie uhalisia na namna ya kuwasaidia ili liweze kufanyika. Waheshimiwa viongozi, meza kuu, ndugu washiriki, kama nilivyokwisha sema, dhima kuu ya mkutano huu ni kujadili na kudadavua mikakati mbalimbali ambayo kwa ujumla wetu tunaweza kufanya pamoja ili kuongeza ushiriki wa makandarasi na washauri elekezi wa ndani. Ni rai yangu kwenu kuhakikisha kila mmoja wenu anashiriki kikamilifu katika kusikiliza, kujadili na kuja na mapendekezo ya nini serikali ifanye kwa kushirikiana na nyinyi ili kuongeza ushiriki wa makandarasi na washauri elekezi wa ndani.